Yes, karibu kwenye exclusive interview. Tuko na DC Mwijaku. Leo ni Jumatatu nzuri kabisa, Jirani, kipindi pendwa kabisa sasa hivi town. Bwana, hongera sana.
Asante, mtu wa maana kabisa. Huwa sifiliki kwenye jambo langu mimi kwenye maisha yangu.
Kabisa.
Hiyo nimejiwekea nadhiri katika nafsi yangu. Mimi zali Mungu amenipa pumzi, amenipa uhai, amenipa nguvu. Huwa sifanyi kitu kwa udogo. Bado naishi kwenye miiko ya Ruge Mutahaba. Sifanyi kitu kwa udogo.
Moja ya vitu ambavyo ulikuwa unatuahidi kabla hata kipindi hichi cha Jirani kutokea, nadhani ulienda kupumzika na familia Dubai, mapumziko yalikuwa mazuri kabisa.
Yes, Dubai. Kabisa.
Unahisi yale mapumziko ambayo umeyapata kule Dubai, ukasema lazima na Watanzania niwape mapumziko ya vipindi vizuri kabisa kama vya Jirani?
Kabisa, huwezi kufanya kazi miezi 12 pasi na kupumzika. Mimi nimshukuru Mfalme Alikiba kwa sababu amenipa, ameijali elimu yangu, amejali uwezo wangu, amejali ukubwa wangu. Unahamia kwenye taasisi afu anakwambia nakupa pumziko la familia. Nimeona unafanya kazi, mheshimu sana mtu huyo. Kuna muda hivi nakaa namwangalia Alikiba, naambia Alikiba, wewe ni mtu mwenye roho gani? Sio kama wengine waone, lakini yeye anathamini utu, anathamini familia. Wallahi wa billahi, watu wengi hawasemi juu ya Alikiba, ila iko siku Alikiba akitangulia mbele ya haki, tutakuota watu wengi watalia, watu wengi watakaa, maisha yao watagonga ukuta pasi na Alikiba. Nimeingia kazi, mshahara unaingia, sija ripoti kazini, anaambia no, umekuja Crown, nakupa nafasi ya kupumzika. Mtu mwingine anakuambia nenda akapumzika, lakini amemwamuru muhasibu hapa, muhasibu mkuu, naomba kata Emirate, chagua hoteli ya nyota 5, huyu akapumzike na familia, kwa sababu akienda mwenyewe hatopata pumziko, aende na familia yake. Mungu ampe maisha marefu Alikiba. Mungu amwepushe na UTI Alikiba, amweke mbali na UTI sugu, kwa sababu ana moyo, ana utu. Watu wangapi wanataka kwenda Dubai na familia zao wanashindwa?
Wengi.
Watu wangapi wana pesa wanashindwa kuzitoa familia zao? Kuna watu wenye waasherati watabebwa kutoka hapa kama viroba, watapelekwa Dubai, wanakaa siku moja wanarudishwa. Kuna wengine wanachukua kama viroba, wanachukua wanapelekwa sehemu fulani wanarudishwa. Mimi niliambiwa nenda kapumzike 2 weeks. Maisha ya Dubai unajua wiki mbili.
Yani expensive
Hoteli moja Alikiba kalipa shilingi milioni 4,500,000 kwa siku.
kwa siku. Eh bwana.
Milioni 4,500,000. Hoteli na umeona nilikuwa naiposti ile hoteli, kila mtu alikuwa anaona. Sio kama nasingizia ile hoteli, wasanii wengi wanaenda wafikii kule, kina Jux wanaenda, wanafikia hoteli za Deira. Hawafikii hoteli zile nzito.
Sure.
Zile hoteli wanafikia makamu wa rais, marais ndio wanafikia kule.
Presidential.
Kwa hiyo Alikiba aheshimike sana katika uwekezaji aliofanya, kawekeza uwekezaji wa hapa, lakini kawekeza katika mioyo yetu. Mimi ndani ya moyo wangu ukinipasua, yani ikitokea bahati mbaya mtu anataka kumuua, bora nife mimi kuliko Alikiba. Kwanza nina hakika atailea familia yangu. Jana akaniambia, bwana, niambie watoto wako wanasoma shule gani? Naomba unipe mtiririko wa malipo ya ada, malipo ya kila kitu. Imagine rais anakuambia hivi, nipe mtiririko wako wa ada, wanalipaje school bus, wanaendaje? Anakuambia na kupiga simu. Utapata kiongozi gani wa hivi? Mfalme Alikiba. Naomba ndugu zangu wa Kristo, wapagani, Wakuria, mnapokaa kwenye madhehebu yenu madhabahuni, muombeeni Alikiba, ndio pona ya watoto wa 2000. Alikiba ndio pona ya watoto wa 2000, kwa sababu ajira hakuna. Huyu ndo anatoa ajira. Wengine kote utaambiwa jitolee mwezi mmoja. Alikiba anaweza kujitolea mwezi mmoja. Mtu wa chini hapa analipwa milioni 6 na laki nne, analipwa laki, mtu wa getini analipwa milioni 1 na laki 6. Getini milioni 1 na laki 6, mshahara wa mtu ambaye amekuwa promoted kwenye mabenki.
Getini hiyo. Sure.
Sasa jiulize, mimi nalipwa bei gani?
Tuzungumzie kwanza namna penye kipindi Jirani. Unajua watu wengi walikuwa wanajiuliza siku ya uzinduzi watu kuona hapa kaanza kuuliza maswali mengi, ilikuwa kumbe ni likizo. Tuanzie kwanza hapa. Jirani imekuja, nimeona pia kuna Riyama na baadhi ya nani dada zangu wengine, Mariam Kitosi alikuwepo pale na nini.
Mariam Kitosi.
Ni kipindi cha namna gani hasa?
Kwanza nikwambie, Jirani ni kipindi ambacho kitadili sana na wajasiriamali. Jirani ni kipindi ambacho tunakwenda kuinua wajasiriamali wadogo, lakini tunaenda kuhakikisha wale wajasiriamali ambao wamejipata basi waweze kupenetrate zaidi. Ni kipindi ambacho tunakwenda kutoa connection. Sasa hivi you don't need kuja kunifuata mimi Mwijaku, bwana naomba unisaidie, no. Ukisikiza Jirani unapata connection. Mimi leo nikitoka hapa nakwenda TPSF, Tanzania Private Sector, na kwenda pale wale wana port yao imekusanya wajasiriamali wote wanawa connect.
Tanzania Private Sector.
How? Sasa mimi nakwenda kuongeza. Sasa sisi tuna media. Tukikaa hapa na TPSF pale na Costech hapa Crown FM, umeona mjasiriamali atakwema hapa? Yaani ukiwa mvumbuzi tunakutupa Costech. Costech wana kitu kinaitwa buni pale. Tunakutupa pale.
Tukikaa hapa TPSF bwana, una bidhaa zako, unafanya nini? Tuna connect East Africa. Wana watu wajasiriamali zaidi ya milioni 5 kwenye system yao. Sijui unaelewa vizuri?
Kuelewa.
Na kwenda kuzungumza nao. Maana yake msikilizaji wa Jirani unapata faida mbili. Kwanza unakuwa entertained, lakini unapata connection. Leo kuna baadhi ya watu hawaelewi kuhusu TPSF.
Kabisa.
Hawajui michongo inayopatikana kule, connections zinazopatikana kule. Mtu anajua connection, nimpigie Mwijaku ni connect na Barabu, nimpigie Mwijaku ni connect na GSM, nimpigie Mwijaku ni connect na Vunja Bei. No, we don't need that. Unaingia kwenye system unaona kabisa hapa, ukiingia hapa unaona kabisa kiwanda cha sukari kinahitaji miwa. Yaani unaona kabisa.
Sure.
Bonyeza button hapo ulete, unatuambia una tani ngapi miwa. Kiwanda cha juisi kinahitaji maembe. Wewe unalima maembe upo Kisarawe. Una press bwana, mimi nina order nina tani 2. Yaani you don't need to call someone. Hiyo ndio maana ya kipindi chetu cha Jirani. Tuna connect wajasiriamali wadogo wadogo.
Mwijaku, unajua wewe ni miongoni mwa watangazaji ambao ni wakongwe kwa sasa nikisema hivyo, una experience kubwa kuja hapa, naamini kuna vingi watu wanavitegemea tukipate hapa. Pengine wakati unafanya ile maamuzi ya kuondoka kule ulipokuwa kuja hapa, ili kuchukua muda gani hasa kufikiria hapo kama uko karibu ngoja ni join?
Yaani mimi kwa Alikiba nichukulie maamuzi ya kufikiria? Wewe ndugu wewe mwandishi wa hovyo kabisa. Yaani Alikiba anakupigia simu anakuambia kwenye account naweka milioni 20, mimi nijifikirie mara mbili? Wewe utakuwa mtu wa hovyo. Kwanza ni mtu ninayempenda. Cha kwanza ni mtu ambaye ameokoa maisha yangu, ni mtu ambaye yuko kusupport maisha yangu, ni mtu ambaye yuko tayari kuchelewesha shughuli zake kuhakikisha Mwijaku anakuwa safe. Sasa nitafikiriaje mara mbili? Na hela kanipa juu na kanipa likizo mimi na familia yangu. Unajua kwenda Dubai kupanda Emirates bei gani?
Hali.
Jamani, tunazungumzia kupanda Emirates mdogo wangu. Alafu na kuzungumzia kuhusu kupanga muda wa kuondoka na muda wa kurudi na hoteli ya kufikia.
Sasa.
Alafu umeona gari nilizokuwa natembelea Dubai, nilikuwa naziona ambao mnakaa kila siku mnaziona za Mwambino, mimi ni taxi Escalade, Rolls Royce uliziona zote.
Na hoteli. Escalade.
Unatembelea sana.
Na zote ulikuwa unaonyesha kabisa.
Mke wangu zote nilikuwa nazionyesha, sikuficha, zote nilikuwa naziona Rolls Royce, Escalade zote, ambaye msanii wenu Mwambino anakaa analingishia watu pumbavu zake. Wenzako wameshavuka kwa sababu wanawekeza kwenye vitu vikubwa, yameng'ana na magari, gari mpaka anafanana nalo. Wewe msanii unakaa na gari miaka 2 mfululizo. Msanii hata mimi namshinda, nabadilisha gari kila siku.
Mwijaku, wale wanaosema kwamba sasa hivi Jirani sasa tegemee kuwa mshindani wa leo tena pamoja na Shamsham. Kwenye hilo tunalijibu
Kwanza nikwambie, Jirani sio mshindani wa hao. Jirani inakuja kuwa suluhisho kwa Watanzania. Sisi mlengo wetu mwisho wa mwaka tutoe wajasiriamali wapya labda 1,000 au 200, alafu wale wakasimama wakatoa testimony wakasema sisi through Jirani tumefanikiwa. Hao ndio washindani wetu. Sisi hatuwezi kushindana na watu, hatuwezi, yani hatupo hapa kuja kushindana na vipindi vingine. Tupo tunataka kushindana kuwaokoa maisha ya wajasiriamali wadogo wadogo mtaani. Tunahakikisha wale wanatoboa. Mtaani kwako kuna mama anachoma miogo, unajua miogo anainunulia wapi? Utasema Urafiki. Urafiki inatoka wapi? Utasema Kisarawe. Kisarawe anapitia changamoto gani yule anayelima, anayepanda, anayezalisha?
Anayezalisha.
Sasa je, yule faida anapata?
Sawa.
Tunamleta sisi kwenye connection. Yapo maviwanda makubwa yanawataka visamvu, viwanda vikubwa vinataka mhogo. Kwa hiyo mbali na pale, pengine yule anayechoma muhogo mtaani kwako atachukua mihogo sasa atapeleka Komoro, atachukua muhogo atapeleka Paris. Mimi nimekaa Paris, unajua muhogo wa Paris shilingi ngapi? Na kama ulifuatilia Paris nilienda na muhogo, Indonesia nilienda na muhogo. Kwa nini nilienda na muhogo? Na kuonyesha namna gani value ya kitu ambacho tunakifanya hapa tunakichukulia poa, kule kina thamani kubwa.
Bongo Trendy TV.